Hamjambo. Hello everyone. Karibuni katika darasa la Kiswahili. Welcome to today's Kiswahili lesson. In today's lesson, we are going to talk about food, chakula. Food is chakula in Kiswahili. We are going to do it in a form of dialogue, mazungumzo. The dialogue is between Juma and Aisha. Tuanze, let's begin. Hujambo Aisha? Sijambo, habari yako? Salama sana, na wewe je? Salama pia. Je, ulikula nini jana jioni? Nilikula sukuma wiki, nyama na ugali. Ulikula matunda? Sikula matunda jana jioni, lakini nilikula ndizi leo asubuhi. Haya, karibu kwa chai ya jioni. Pole, sinywi chai jioni. Na juisi ya machungwa je? Ninapenda juisi ya machungwa sana. Haya, karibu. Asante sana. Okay, so let's see what Juma and Aisha are talking about. Juma begins by greeting Aisha. Hujambo Aisha, and the response is sijambo. When someone greets you, hujambo, one person, you say sijambo. Aisha also greets Juma. Habari yako? How are you? And Juma says, salama sana, I'm so well. Na wewe je? Na wewe je means, and you, how about you? Aisha says, salama pia. Then Juma goes ahead and asks, ulikula nini jana jioni? What did you eat yesterday evening? Ulikula nini? What did you eat jana jioni? Aisha says, nilikula sukuma wiki. Sukuma wiki is kale. I ate kale, nyama na ugali. Meat or let's say beef and ugali. Juma asks, ulikula matunda? Matunda, fruits. Did you eat fruits? And Aisha says, sikula matunda jana jioni. You see that negation? Sikula. I did not eat fruits jana jioni, yesterday evening, lakini nilikula ndizi leo asubuhi. So she says she did not eat fruits yesterday evening, but she ate a banana this morning. Then Juma says, all right, karibu kwa chai ya jioni. Welcome for the evening tea. Chai ya jioni is that tea you can take in the evening. Chai ya jioni. You can also have chai ya asubuhi, which is the tea you take in the morning. So Aisha says, pole, sorry, sinywi chai jioni. I don't drink tea in the evening. So it's like Aisha doesn't take tea in the evening. And Juma asks, na juisi ya machungwa je? What about orange juice? Juisi ya machungwa. Machungwa, oranges. So juisi ya machungwa, orange juice. And Aisha says, ninapenda juisi ya machungwa sana. I really like orange juice. Haya, karibu. All right, welcome. And then Aisha says, asante sana. Thank you so much. So that's the highlight of today's lesson. If you have a question, you can ask down in the comment section. And if I may ask, ulikula nini jana jioni? What did you eat yesterday evening? You can just answer in Kiswahili in the comment section and I'll be able to see. Asante sana, tuonane katika darasa lijalo. See you in the next class. Kwaheri.